E bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Ijumaa safi kabisa. Leo Ijumaa, leo imebarikiwa na ni sikukuu ya uhuru leo, Disemba 9. Kama inavyojua kila mwaka tunasherehekea sikukuu ya uhuru hapa kwetu Tanzania. So tuendelee kuishi kwa amani, tupendane, alafu tuendelee kusongesha uchumi wa nchi yetu mbele, au sio bana? Leo kwenye Recap na Mando, of course tuna story nyingi sana za town, tuna story nyingi sana za moto yani. So Recap na Mando leo imeniwasha tangu usiku, yani sema mpaka goosebumps zile zinasisimka sana. So tunaanza leo na issue ambayo inaitwa Cheers 2023. Hii ni ya Diamond Platnumz na bibie Zuchu ambaye itafanyika Ramada Disemba 31. Tunaamkia mwaka mpya wa 2023. Maanake ni cheers, maanake ni bana tugonge glass alafu tunakaribisha mwaka. Itakuwa inafanyika Ramada, itakuwa ni babu kubwa sana, ni ya watu wawili tu, Diamond na Zuchu. Bwana, viingilio na hisi bado havijawekwa sawa. Diamond anasema end of the new beginning. Mnajua nilivyomiss Dar es Salaam, hivyo nimesema tu hautakaa usahaulike usiku huu. Huo ni usiku mimi nimeutumia kama the day to remember. The day to remember. Of course Diamond kwenye matukio kama haya tunakumbuka ile ya White Party ile. Ilikuwa Mlimani City, ilikuwa babu kubwa sana, haijasahaulika mpaka leo. Leo ukiuliza katika matukio ambayo Diamond alishawahi kufanya makubwa sana ya kufunga mwaka, ya romantic, ya Valentine Day, ilikuwa ni hili, alafu ile ilikuwa ni mahaba ndindini tena ya Zuchu. Sasa hii itakuwa kitofauti sana kwa sababu ilikuwa kwanza tunafunga mwaka, alafu Diamond ameweka wazi kwamba yuko kwenye mahusiano na mtoto Zuchu. Sasa wewe imagine pale Zuchu yuko na mpenzi wake, afu wote wasanii. Diamond na Zuchu ni wapenzi, wanaenda kufanya jambo la kimapenzi, yaani sio wanaenda kufanya mapenzi, ila jambo la kuonyesha upendo, love. So we're waiting for it, my brother Diamond Platnumz, Zuchu, tunalisubiria sana ile tukio. Mimi naamini ndo litakuwa tukio kubwa la kufunga mwaka 2022. Itakuwa ni tukio la kukumbukwa la mwaka 2022 kuamkia mwaka 2023. Litakuwa ni tukio la kukumbukwa la kufungua mwaka 2023. Cheers, the day to remember. Mimi nimetumia hivyo, the day to remember 2023 ni Disemba 31 2022. Yaani tunapiga show alafu tunaanza 2022 tunaamkia 2023. Kwa hiyo litakuwa ni tukio kubwa sana na tukio ni bab kubwa sana. Of course jana tukiendelea na stories za town, jana kuna interview alifanyiwa Mbosso, yuko Dodoma kwa ajili ya tour yake ambayo anaifanyia Rainbow, na radio moja ya Dodoma inaitwa AFM, right? AFM kama sikosei. Katika tukio hilo bwana Mbosso ameweza kuweka clear. Unajua mimi nilichopenda kwa Mbosso ni kuwa muwazi tu. Yaani Mbosso amekuwa muwazi, ni kwamba ameulizwa swali, sikumbuki swali lilikuwa nini, lakini nahisi alikuwa anaulizwa mambo yeye ukaribu na Harmonize na vitu kama hivyo. Sasa akamuuliza yule mtangazaji, au umetumwa nini? Mimi sijawahi kuwa na ushikaji na Harmonize, hatujawahi kuwa washikaji. Hata ukifuatilia hatujawahi kuwa washikaji na nani? Na Harmonize. Sasa na jamaa akawa anachombeza Mbosso akamind na akapaniki kidogo, lakini ndio kazi ya utangazaji, lazima uchimbe nini. Sasa mambo amechimbua kitu ambacho hakikuwahi kuchimbuliwa. Msikize Mbosso kidogo.
Mimi sijawahi kuwa mwanangu Harmonize, hata kipindi tupo Wasafi tulikuwa wafanya kazi tu pamoja.
Yeah. Oh yeah. Okay.
Hata ukiweza kufuatilia vizuri hautakuja kuona kama mimi na Harmonize tulikuwa na ukaribu huo.
Yeah.
Hapana. Yaani sitaki kuwa mnafiki. Nikisema eti niongee saizi ni unafiki.
Okay.
Kwa hiyo wewe unalazimisha tulipublish hili.
Ah, sijalazimisha, wewe ndio umenipelekea huko.
Mwanao nini?
Ah, no, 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 no. Wewe ndio umenipelekea huko sasa brother.
Bwana ongeaji wako kama mwanao kakutuma bwana.
Ah.
Ikifika pale jitahidi aongelea masaa.
Mi kila msanii ni mwanangu kwa sababu tunafanya nao kazi.
Mimi nafikiri tu focus na Rainbow leo.
Of course that's it is, lakini lazima tuzungumze hapo, lazima tuzungumze kwa sababu wewe ndio umenipeleka huko.
Itakuwa vizuri sana. Mimi sijakupeleka huko.
Yes.
Katika stories za town jana bwana, tukio ambalo limetokea ni Kajala, kwa sababu zilikuwa ni rumors zinaendelea kwamba Kajala yuko nje ya nchi, I think yuko China au Dubai, anaendelea na mambo yake. Watu wakawa wanasema Kajala na Harmonize wameachana and stuff like that. Sasa jana nahisi Kajala ndo amedhihirisha ni kweli wameachana na Harmonize jana, na hata ukiangalia siku za hivi karibuni tumemwona Harmonize akifanya sana mazoezi na nani yule na Skales kutoka wapi? Kutoka Nigeria, anafanya mazoezi mwenyewe au, lakini Kajala Anafanya mazoezi pia mwenyewe. Na tukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa Kajala ameandika kwamba mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Kaweka emoji kama kuhuzunika. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma, ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu, hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Akaandika hashtag nimekoma, alafu akaandika temporary course. Of course ilishawahi kutokea nyuma. Mimi nimepita kwenye message za watu hapa kwenye uwanja wa message. Watu wengi wanaamini hii ni kiki, kwamba kiki hiyo ngoma inakuja inaitwa nimekoma, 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 nimekoma na vitu kama hivyo. Of course hii issue kutokea nyuma kati ya Harmonize na Kajala ilitokea, wakaandika, ilikuwa ni nyimbo gani ile? Yes, ilikuwa ni Forgive Me ya Abby Chams pamoja na Harmonize. Ile ngoma wakati natoka wakaonekana kama wameseparate Harmonize na Kajala, kama wameachana fulani hivi. Yaani kama kila mtu yuko na mishe zake, yani hamjali mwenzake. You understand? Siku ya kwanza watu wakaenda sana viral. Kajala akaandika pale sio mapenzi sio nini nini, forgive me. Harmonize naye kaandika sio mapenzi amenichoka, ni bora nibaki mwenyewe, forgive me, sio nini nini, bora nibaki mwenyewe, anipende Mungu tu, ukinipenda Mungu inatosha and stuff like that. Watu wakaenda pa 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 pa, watu wakaenda mpaka kwenye mitandao wakasema Harmonize na Kajala wameachana. Sawa, tukakubali kwa sababu the way haikuwahi kutokea before kwamba waandike vitu kama hivyo kwamba bora nipende Mungu, akinipenda Mungu inatosha, forgive me na vitu kama hivyo. Tukasema wameachana kweli. Ika break the net kweli yani. Watu wakaandika, wakaposti kwenye peji za udaku na nini, media zingine, media kabisa zikaposti wakiamini kwamba Harmonize na Kajala wameachana kwa sababu ni mastar of course, alafu pia waliingia uchumba, walivalishana pete. Baada ya siku mbili ikaachiwa ngoma Forgive Me, alafu wao wako wote mazoezini, wanapiga gym nini, gym gym gym, alafu ile ngoma inacheza Forgive Me. He, watu wakashangaa, jamani, nyinyi mlisema akiwapenda Mungu inatosha, mmeachana, imekuwaje tena mbona kama mko pamoja? Unanielewa eh? Sasa vile vitu yani wanasemaga uking'atwa na nyoka hata jani likikugusa utaamini ni nyoka pia amekung'ata. Vile vitu viliwagusa watu, hawa jamaa hawa wana vikiki fulani vya kusupport ngoma zao. Sasa jana lilivyotokea hili la Kajala, of course Harmonize hajapost chochote. Watu wamekuja kwenye uwanja wa message mpaka mastaa kabisa kina Soggy Doggy. Nimeona comment moja ya Soggy Doggy anasema follow, kila mtu kama mnifollow mwenzake. Kajala aliandika mother and wife. Yaani ni kwamba kaandika mother of Paula, alafu manager, yaani manager wa nani? Wa Harmonize kwenye bio yake before. Lakini ndio ilivyokuwa, ukienda kwenye bio ya Kajala utaona pale. Kajala yani aliandika kwenye bio yake kwamba yeye ni mama alafu ni manager wa nani? Wa Harmonize. You understand? Lakini sasa hivi ukija kwenye page ya Kajala ameandika actor mother of Paula. Anaelewa? Kabadilisha vitu pale. Bio yake imebadilika kabisa. Harmonize kaandika father and husband, Konde Music Worldwide, Konde Gang. It's okay. Father and husband. Ndio alivyoandika vile. So hiyo issue ndio ambayo inaendelea kati ya Kajala na nani? Na Harmonize. Paula amekuja pale, Paula amesema mwaka unaisha vizuri. Sasa sijajua mwaka unaisha vizuri kwa kipi jamani. Sasa tukiendelea na hili sakata la Harmonize na Kajala, Kupitia juzi kwenye tukio la Jux, H Baba alifanyia interview na waandishi wa habari. H Baba anasema kwamba Harmonize aliwahi kumpiga Kajala. Aliwahi kumdunda ngumi Kajala. Jamani. Amempiga. Sidhani kama ni kweli. Na unajua kwenye hili tukio kama hili unaunganisha vitu vingi sana. Of course unaanza kuvuta picha, labda yale yanayozungumzwa ni kweli, aliyokuwa anaongea Harmonize huenda kweli, au haya yanayoongea nani H Baba kweli. Sababu nani Mwijaku aliwahi kusema kwamba Harmonize ana mahusiano mama na mtoto mpaka akaenda ustawi wa jamii kushtaki na nini. Unanielewa? Alafu H Baba anasema Harmonize aliwahi kumpiga Kajala. Which is which hatujui. Lakini mwaka huu kwa Harmonize mimi nahisi unaisha vibaya sana, kwa sababu of course nacho vitu vingi vikitokea hivi, we stick kwenye kazi tu, we piga kazi tu. Na nimeona na show Zanzibar, we jaribu kustick kwenye kazi, we piga kazi tu kwa ajili ya kutoa stress na nini na nini. Issue imetokea nyingine ni ile wimbo wake wa We Language kufungwa. Of course aliandika ujumbe kwamba alienda Basata na kila mtu aliona alienda Basata, na hisi aliitwa kwa sababu ya hilo sakata la wimbo wake wa We Language. Kauli yani lugha ya bangi ndio tafasiri ya ule wimbo, lugha ya bangi. Ni jina ambalo mimi la kwanza ngoma inatoka nikaweka doubt, hii ngoma inatoboa kweli? Hii ngoma itatoboa hii. Nikaweka doubt, hii ngoma itatoboa hii. We Language maana yake ni lugha ya bangi. Kwa hiyo kingine ni swala la Angela pia. Ameachana na Angela. Kingine pia ni Kings Killy pamoja na Chidi. Kwa ukiangalia vitu vingi sana vimetokea kwa mwaka huu kwa Harmonize ambavyo haviko sawa kabisa kwenye mambo ya tasnia na inahitaji avifanyie kazi. Of course Harmonize ni msanii mkali sana. Ni msanii anayejua kuimba, anajua kutunga, ana vocal kali, melody kali, ni bonge la msanii yani. Yani mistake kitu kwenye maisha haya nje ya muziki ndo nahisi ambayo kuna vitu vinaingiliana. So mimi nakuachia kidogo msikilize H Baba hapo.
Tetesi za nini bana? Mimi si msema kweli, kishaumana siku nyingi tena. Nyinyi hamjui walipigana ngumi, zilipigwa ngumi.
Ni mpya hizo.
We, kumbe hujui zilipigwa ngumi.
Jamaa anabeba vyuma peke yake gym.
Nisikilize, K alipigwa. K alipigwa. Unajua kupigwa? Mama akasema kwa kuwa umenipiga ili penzi aliwezi tena kurudi. Kwa hiyo sasa hivi yuko na mtoto, ana snap Nyadundo, anahangaika gym peke yake huku anatuma message za msamaha. Sasa unampigaje mwanamke? Mwanamke apigwi. Mimi niwaambie tu, amrudie Sara tu. Hana pa kwenda. Sara ndio mwanamke bora, ndio mke wake. Naambiaga kila siku. Unajua mimi ukweli wangu ndio unaniponza sababu naongea ukweli. Nyinyi hamjui kama walipigana, mimi ndio naambiwa walipigana na wale wamegombana muda mrefu.
Sasa mzee unachimbua za ndani.
Hasa wewe yule dada kwenye video ameloa, ameloa yule dada. Wewe wa nini? Wewe unaenda kudili na ule kwa yule na Kajala nani bora?
Kwa hiyo yule ndio chanzo.
Ndio mwamba anaenda kujifichia huko usiku.
Yule ambaye alikuwa anamwagiwa maji na ule mpira.
Huyo huyo kumwagiwa maji aenda kumwagia na yeye maji usiku. Mwamba bana zikakosa nini jamani? Kei dada yangu, nini umeshindwa? Mbona sielewi? Lakini tabia kupiga mwanamke sio nzuri. Kupiga mwanamke sio vizuri. Alimpiga sana lakini sio poa. Maisha hivyo kupiga watu, kupiga wanawake sio mazuri.
Sawa.
Mwanamke apigwi.
Baada ya kumsikiza H Baba, of course juzi tulifanya interview na Abby Chams, na Abby Chams bwana, tulimuuliza Abby Chams, vipi unaweza kupika ugali? Umeshajifunza kupika? Kwa sababu mwanzo alisema sijui kupika ugali na nini. Unaweza kusema, tulipomuuliza unaweza kupika ugali, akasema he, nipike ugali wa nini kama ugali wenyewe sili? Yaani hali ugali. Why ajifunze kupika? Why apike ugali? Msikize Abby Chams kidogo.
Next question.
Maana juzi
Next question please.
haujawa na experience labda
Yani kiukweli ni kwamba mimi sili ugali. Sasa sijui nisonge, yani nisonge kwa nini? Yani so sijui bado kiukweli.
na hujawahi kula ugali tangu umezaliwa?
No, nimewahi kula. Ni kama tu I don't sipendi, yani I don't like the taste.
Jana Diamond amemnunulia Zuchu cheni ya milioni 94, imeandikwa Zuchu. Cheni ya milioni 94. Usiseme haiwezekani, sema wewe huna pesa. Nimeona comment za watu wengi, uongo, huo ni uongo, huo nini, una hela. Kama mtu ananunua Rolls Royce ya bilioni 2 atashindwa kununua cheni ya milioni 94 kwa kumnunulia mpenzi wake? Ana Escalade ya milioni mingapi? Atashindwa kununua cheni?
Kwa hiyo unahisi yani Diamond anavaa maronya yale labda chini zake, yani ni labda chini za Kariakoo zile, ama mzee mmoja wa wasanii wenye hela hapa Afrika, mtaja wasanii wenye hela Afrika. Mbona kina Wizkid na kina Davido wakinunua vitu vya milioni mia ngapi mnaamini? Ukisikia Wizkid kanunua saa au Davido kanunua saa milioni 600 au kanunua nini la milioni bilioni 1, mnaamini, mnasema ah, huyo yuko sahihi. Why ukisikia Diamond kanunua kitu fulani unasema sio sahihi? Kwa hiyo unasema ni Diamond hana hela. Mnaamini watu wa Nigeria wakinunua kitu ndo sahihi, ila msanii wa Tanzania akinunua kitu sio sahihi. Why tunaaminishana hivyo? Kanunua cheni kamnunulia mpenzi wake Zuchu, cheni ya milioni 90. Wewe umekaa huko wapi, Sumbawanga wapi huko, unasema haiwezekani, uongo. Hapana wewe. Ndio maana nimesema ukisema haiwezekani sema pia wewe huna nini? Huna pesa. Hiyo ilikuwa ni kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu. Of course leo ilikuwa ni recap na Mando na Mindol Mando, nyuma ya kamera yuko Jaka Belege. Leo nahisi umepata story fulani hivi bab kubwa sana kuhusiana na recap na Mando, right? Mimi naamini Jumatatu tutakuwa na story kubwa sana kuhusiana na recap na Mando. Stay tuned, endelea kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata story zote kuhusiana na recap na Mando, kuhusiana na masuala ya burudani. Mimi naitwa Mando, nyuma ya kamera yuko Jaka Belege. Asante, naendelea kuwa nasi. Katika moja ya vitu ambavyo unatakiwa kuvijua ni kwamba kuna pedi ambayo inafanya vizuri sasa hivi inaitwa Supermat, ambayo hata mwanadada mlimbwende wa taifa Wema Sepetu anaitangaza. Pedi zingine Supermat, kuna saizi ya milimita 180, tofauti yake ni ndogo tu. Kwa hiyo nakushauri wewe pia unaweza ukatumia Supermat ukamnunulia mpenzi wako, kama ni kijana wa kiume ukamnunulia shemeji yetu pedi nzuri kabisa ambazo zinamwacha mwanamke akiwa yuko salama na akiwa na confidence ya hali ya juu. Supermat, pedi kwa ajili ya wadada zote. Na dada, usisahau kutumia pedi ya Supermat.